Namba 10 ni habari nyingine kubwa mjini huko Ulaya. Namba 10 imekuwa big deal. Ebana, baada ya Jamal Musiala pale Bayern Munich kukabidhiwa namba 10, akaja Cole Palmer pale Chelsea akakabidhiwa namba 10, akafuata Matheus Cunha kutokea pale Manchester United akakabidhiwa nambari 10, namba 10. Baadaye bwana mdogo Lamine Yamal nambari 10 wa FC Barcelona. Sasa ni zamu yake Kylian Mbappe pale Real Madrid baada ya mkongwe Luka Modric kutimkia AC Milan. Sasa jezi namba 10 ambayo alikuwa akivaa mgongoni Luka Modric, unaambiwa anatarajiwa kurithishwa bwana Kylian Mbappe. Kylian Mbappe is going to be a new number 10 of Real Madrid. Ebana, msimu ujao ni wa moto kweli kweli, msimu wa 2025 2026 tunaenda kushuhudia yupi ni yupi ambaye alistahili kupata nambari 10 kweli kweli. Ni nani unamwona ataitendea haki vyema jezi nambari 10? Naomba drop comment yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Baada ya Moussa Balla Conte, Young Africans imekamilisha usajili wa mchezaji mwingine. Huyu ni kutokea hapa Bongo Tanzania, anaitwa Offen Chikola. Alikuwa akipiga pale katika klabu ya Tabora United. Kama unakumbuka katika msimu uliopita, msimu wa 2024 2025, Offen Chikola aliwasumbua sana Young Africans, hasa katika ile mechi ambayo Young Africans walifungwa goli 3-1 dhidi ya Tabora United. Offen Chikola aliweza kuhusika katika ufungaji wa magoli mawili dhidi ya Young Africans, lakini pia ujamaa ameweza kumaliza msimu akiwa na jumla ya magoli 8 katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. So ni moja ya usajili mzuri sana na ukizingatia ni Mtanzania kutokea hapa hapa Bongo Land. E bana, unaipa asilimia ngapi sajili hii ya Offen Chikola kutoka Tabora United kwenda Young Africans? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kubaki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.
Ameandika Hans Raphael. Muda huu sitamani kuvaa viatu vya Fadlu. Kwanza viongozi wameshindwa kumletea machaguo yake ya kwanza sokoni. Fadlu alihitaji namba 6 na jina la Moussa Balla Conte. Akawapa viongozi, ila Young Africans wakapita naye. Fadlu akawapa jina la beki wa Bravos Samuel Bengui. Viongozi wakazubaa, mchezaji akaenda zake Ureno. Wakati Fadlu analia na machaguo yake ya kwanza, leo Zimbwe kaipa thank you Simba. Fadlu anapoteza kiungo kingine muhimu kwenye timu yake. Zimbwe sio tu mchezaji bali ni kiongozi na nahodha wa timu ambaye kila msimu anakupa asisti 7 na endurance ya kutosha. Mbaya zaidi, wachezaji wote wameenda kwa mpinzani wako ambaye amekutawala misimu 4 mfululizo. Kila kocha anahitaji kufanya kazi na kikosi imara, ila Fadlu kikosi chake kinapokutika kila kukicha. Binafsi sitamani kuvaa viatu vya Fadlu. Hayo ni maneno ya Hans Raphael, mchambuzi wa soka. Una mtazamo upi juu ya haya? Drop your comment hapo kwenye comment section. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Ulikuwa nami Sports Lady Glad Joe. Endelea kukaa nasi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Baada ya Mohamed Hussein aka Shabalala kutangaza kuachana na klabu ya Simba rasmi, klabu ambayo ameitumikia kwa miaka 11 mfululizo, yaani muongo mmoja na mwaka mmoja, Simba Sports Club imeamua kuingia sokoni kumtafuta beki wa kuziba pengo la Shabalala. Anaitwa Khadim Diaw, ana umri wa miaka 26, ni raia wa nchi ya Mauritania mwenye asili ya Senegal, ni beki wa kushoto ambaye anaitumikia klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan pamoja na timu ya taifa ya Mauritania. Maisha yake ya soka yalianza katika akademi ya Generation Foot ya huko Senegal. Baadaye akajiunga na Horoya Athletic Club ya huko Conakry nchini Guinea. Ndipo akajiunga na Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan. Kutoka katika vyombo vya kuaminika, taarifa zinasema kuwa tayari beki huyo ameshaanza safari ya kuja Tanzania kwa ajili ya kusaini kandarasi na kujiunga na Simba Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa za ndani ni kwamba Simba Sports Club hawaishii kumsajili beki huyo mmoja tu wa kushoto, bali bado wana mpango wa kumwongeza beki mwingine wa kushoto baada ya kukamilisha usajili wa Khadim Diaw. Niambie hapo kwenye comment, Unahisi ulikuwa ni wakati sahihi wa Simba Sport Club kuachana na Shabalala? Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Ulikuwa nami Sports Lady Gladio. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi za kimichezo.